Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sogea, sogea, sogea.
Assalamu alaikum.
Afu angalia mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi wala sitaki kupoteza muda. Kwanza nakushukuru kwa kufikiria kwamba kuna haja ya kuongea na wasanii. Ni Roho ya Mungu amekuongoza, umefanya kitu kizuri sana. Lakini nilikuwa naongea na Nikki wa Pili pale. Nikae huko. Napendaga nikiongea nimwangalie mtu, mtanisamehe sana. Kuna vitu tunaweza tukaongea hapa mheshimiwa, lakini hatuwezi kuongea vitu kukiwa na makamera hivi. Hii ni kweli kabisa. Kwa sababu yako ya ndani kabisa ambayo tunataka tuongee. Na wengine ni ma brand ambassador wa makampuni mengi sana hapa. Na wengine tuko vizuri, tunalipwa vizuri tu. Kwa hiyo kwa makamera haya na mazungumzo mengine haya ya ajabu ajabu yakiongelewa, tutaitwa, tutaambiwa hivi kweli tulikuwa tunastahili kukulipa hela hizi. Lakini hii haiondoi maana kwamba ulichofanya ni kizuri. Lakini baada ya hapa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Ungeunda kamati. Ungeunda kamati tuyajadili sasa haya tuliyoongea kwa undani zaidi na bila kificho. Ingekuwa ni kitu kizuri sana. Lakini kitu cha pili pia, elimu inahitajika. Ningeshauri pia kwa wakati ambao unafaa viwepo vyuo basi vya filamu sasa, kwa sababu tunakwenda mbele. Hii kitu cha maana tunaweza tukaongea hapa. Viwepo vyuo. Alafu hili swala la umoja, nataka niwaambie watu, umoja hauji kwa sababu watu wengi hawako vizuri. Watu wasipokuwa na hela hawawezi kuelewana. Wakati watu wengi walipokuwa na hela watu walikuwa wanaelewana tu. Lakini haya hatutakiwi tuongee hapa tena. Narudi. Kuna namna nzuri ya kuwafanya, mimi napenda kuongea kuhusu filamu, wasanii wa filamu waweze kufanya vizuri na wawe na hela mifukoni. Kikao hiki kina waigizaji, madirector, mascriptwriter, maproducer, hakina madistributor. Distributor ndio mtu wa mwisho kabisa ambaye anawapa hawa watu wote hela hapa. Na kuna matatizo huko. Na katika vikao vyote ambavyo vinafanyika, madistributor hawaitwi. Na hili ndilo tatizo la kwanza la Bongo Movie. Wakubali ama wakatae. Ukiongea au akiongea mtu ataongea kwa level yake ya uigizaji, atatoa matatizo yake ya uigizaji, lakini yeye anaitwa na producer. Producer anapeleka movie yake kwa distributor. Kuna haja katika ile kamati kuwaita maproducer. Kuanzia GMC alikufa kwa nini? GMC alikuwa anapokea filamu za watu wote, wanamuziki wote kipindi hicho walikuwa wanapanga foleni pale, wanauza CD zao. Dunia nzima wanamuziki, hata wenzetu hao wanauzaga kwa CD. Kwa nini haziuzwi? Kwa nini ulikufa? Kuna haja ya kuwaita wa GMC, Mwananchi, Step C na wengine wengi sana. Lakini hapa katikati yamepita majungu. Na watu ambao walikuwa hawapati nafasi ya kuuza wakawasema vibaya hata wale waliokuwepo. Lakini yote ni kwa sababu kulikuwa hakuna hela, kulikuwa na uchache wa maproducer, laiti wa, I mean, wa distributor, laiti wale wangekuwepo kusingetokea vurugu. Mheshimiwa, unda kamati. Hii kamati kazi yake ya kwanza iwe kuongea na hawa madistributor, wapi walifeli, serikali ifanyeje iwasaidie. Wakiweza wale, msanii wa mwisho atapata hela. Hakuna mtu atasimama hapa kusema hajalipa bima ya afya. Hajalipa bima ya afya kwa sababu hana hela. Producer amuiti kufanya movie yake. JB, Bon Chick, Bon Jen, One Piece in Town. I love you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.